Ndani ya kijiji hicho. Kama inavyofahamika, Zanzibar haina madaktari wa kutosha katika utoaji wa huduma za afya. Kwa mara ya kwanza, Dr. Shein alihudhuria rasmi mahafali ya kwanza ya Chuo cha Madaktari Zanzibar iliyofanyika katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Sayansi za Afya Mbweni. Katika mahafali hayo, Dr. Shein pia alizungumza na wahitimu hao na kuwapa nasaha juu ya utaalamu walioupata na utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Wahitimu nyote mnafahamu kwamba ziko changamoto mbalimbali zinazowakabili madaktari wetu katika kutekeleza majukumu yao ya kuwatumikia wananchi. Imani yangu ni kuwa mafunzo mliyoyapata yamewapa mbinu na ujasiri wa kukabiliana na changamoto hizo. Madaktari wetu hawa watapata fursa za kujiendeleza na kuwa madaktari bingwa katika nyanja mbalimbali. Nataka nikuhakikishieni ndugu wahitimu wa leo kwamba tutaandaa programu maalum ambayo itakupeni nafasi muweze kufanya specialization.
Kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa Dr. Shein kimeleta mafanikio mazuri na matumaini mazuri kwa wafugaji wa samaki. Dr. Shein katika kufanikisha juhudi za ufugaji wa samaki amefanya ziara za kuwatembelea wafugaji wa samaki hao na kuwapa matumaini katika kuungana nao bega kwa bega ili kufanikisha miradi hiyo. Hatua hiyo ya kuhamasisha ufugaji wa samaki ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kulitafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo kubwa la ajira kwa vijana nchini. Dr. Shein akiwa katika ziara ya kuangalia mabwawa ya ufugaji wa samaki katika kijiji cha Pujini na Mwambe, mkoa wa Kusini Pemba, wafugaji wa samaki wa kikundi cha ushirika cha siri cha Pujini walisema kwamba miradi ya ufugaji wa samaki ina faida kubwa na ni sehemu mojawapo itakayoweza kuondoa tatizo la ajira kwa vijana. Sambamba na uimarishaji wa ufugaji kwa njia ya kisasa huko Pujini na Mwambe, lakini pia vikundi kadhaa vya ushirika vya Unguja navyo vimejiimarisha katika kubuni miradi hiyo huko Jozani, ambapo Dr. Shein pia alipata fursa ya kutembelea mradi huo.
Mheshimiwa Rais na wajumbe mliofika, huu ni mradi wa wenye mashamba Jozani Wemaji. Ni mradi mmoja miongoni mwa miradi mingi ambayo tunataka kuifanya katika eneo hili.
Uhifadhi wa samaki ambao sasa hivi kwa kushirikiana na Wizara ya Uvuvi kupitia Mheshimiwa Waziri aliyopita na mkurugenzi wake Bwana Ahmed Sudi, nafikiri hapo karibu sana na sisi kuweza kutushajiisha karibu kuweza kufanikisha. Tuna bwawa letu jingine tumechimba, tunataka kuweka kamba. Hii itakuwa ni biashara nzuri kwa utalii.
Kwa kutambua umuhimu wa Wazanzibari walioko nje katika kuchangia maendeleo ya nchi, uongozi wa awamu ya saba umeanzisha idara maalum inayoshughulikia Wazanzibari walioko nje kwa lengo la kuwatambua na kuwashirikisha Wazanzibari hao kushiriki katika shughuli za maendeleo ya Zanzibar. Azma hiyo tayari imeanza kutoa matunda ambapo wengi wao wameonyesha nia kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo na baadhi yao wameanza kuchangia kwa kusaidia sekta ya elimu na afya.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mpango mahususi ya kuhakikisha Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi wanapata fursa ya kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Kwa msingi huu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatayarisha sera ya diaspora. Katika utayarishaji wa sera hii, tayari tumepokea maoni ya Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi kuhusu mambo mbalimbali wanayoyahusu. Tunatarajia sera hii itakamilika katika kipindi cha mwaka huu wa fedha 2013-2014. Miongoni mwa mambo muhimu yatakayokuwemo ndani ya sera ni pamoja na kuweka mikakati itakayorahisisha uingiaji na utokaji wa wana diaspora, Utaratibu bora wa kutuma na kupokea fedha wenye unafuu, kuweka mazingira bora ya uwekezaji kwa wana diaspora.
Mbali na juhudi zake za kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar, Dr. Shein pia amefanikisha kuzindua rasmi mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kupunguza umasikini miongoni mwa jamii. Akizindua mfuko huo wa uwezeshaji kiuchumi mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2013 katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort nje kidogo ya mji wa Zanzibar, alisema mfuko huo una lengo la kuondoa umaskini kwa vijana, kwa wale wote ambao wanajishughulisha na ujasiriamali. Dr. Shein anaendelea.
Mfuko huu inshallah, Mungu akipenda, tutachanganya na ile mifuko mingine. Hiyo ndio kwa safari yetu sasa ya kuwasaidia ndugu zetu vijana wetu katika kuwawezesha. Baada ya kusema hayo, napenda sasa kutamka kwamba mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi sasa umezinduliwa rasmi. Asanteni sana kunisikiliza.
Sekta ya maji ni moja kati ya sekta muhimu na iliyozingatiwa katika uongozi huu wa awamu ya saba chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Uongozi huo umejenga misingi imara ya kuondoa kero za upatikanaji wa huduma ya maji hasa vijijini. Juhudi hizi za Dr. Shein katika kipindi cha miaka 4 amefanya jitihada kubwa katika kufanikisha suala hilo. Jitihada za Dr. Shein za kutembelea kwenye miradi mbalimbali ya uchimbaji wa visima vya maji umeleta matumaini makubwa kwa wananchi na kujijengea imani kwamba ni kiongozi mwenye kujali kero za wananchi na kuzitatua. Baadhi ya vijiji vyenye miradi na ambavyo Dr. Shein alivitembelea ni ujenzi wa tangi la maji la Machui, ambapo baada ya ukaguzi wa ujenzi wa tangi hilo alitoa nasaha zake kwa wananchi wa kijiji hicho cha Machui.
Nimesema hapa kwa furaha kubwa leo kwa madhumuni ya kukusalimuni nyote, lakini vile vile nikuelezeni kwa ufupi madhumuni ya kuja hapa. Nyote mmeona upande wa kushoto kuna kazi inafanywa, kwa hivyo mimi nimekuja kuikagua hii kazi yetu. Kama mjuavyo, tuna matatizo makubwa ya maji nchini kwetu, mikoa yote takriban, mikoa yote ya Unguja na Pemba maji hayatutoshi. Hayatutoshi katika mkoa wa Mjini Magharibi, hayatutoshi katika mkoa wetu wa Kusini, hasa wilaya yenu ya Kati na hasa Machui na maeneo ya jirani, maji hayatutoshi. Lakini serikali haikukunja mikono, imefanya jitihada kubwa sana kutafuta suluhisho la tatizo hili la maji. Wataalamu wameamua kwamba Machui panafaa pajengwe tangi kubwa la kuhifadhi maji. Tumeshajenga tangi hili, tatizo halijaisha. Tutachimba visima vya maji, maana chemchemi zetu za asili na maeneo mengine nayo kiwango cha maji kimepungua vile vile. Kwa hivyo vitachimbwa visima ili maji yakitoka hapa sasa ndio yatasambazwa kwenye maeneo mengine.
Ziara hizo za kutembelea maeneo ya uchimbaji wa visima vya maji unakwenda sambamba na kauli mbiu yake wakati alipokuwa anatoa hotuba ya kuwania uraisi kwa tiketi ya CCM ya kwamba atajitahidi kuondosha baadhi ya kero zote zinazowagusa wananchi wa Unguja na Pemba.
Na imani kubwa sana na nyinyi, na imani kubwa sana na watoto wa Tanzania kwamba Tanzania itapata maendeleo makubwa sana chini ya uongozi wa CCM kwa bara na Zanzibar.
Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa sasa wa Zanzibar, aliongoza maelfu ya wananchi wa Zanzibar katika kutimiza miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ya kumbukumbu ya miaka 50 aliyoiweka ni ujenzi wa mnara wa kumbukumbu ya Mapinduzi ambao umejengwa katika eneo la Kisonge Michenzani, ujenzi ambao ameuwekea jiwe la msingi tarehe 9 Januari mwaka 2014. Wazo la Dr. Shein la ujenzi wa mnara huo limeibua hisia za upendo, amani na mshikamano wa Wazanzibari. Kwa kweli Dr. Shein ni mkweli na anaipenda nchi yake iwe katika hali ya amani na utulivu. Kabla ya mapinduzi ya Januari ya mwaka 1964, watoto wengi wa wanyonge hawakupata sehemu maalum ya kufurahia kutokana na hisia za kikoloni. Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yameweza kumkomboa mtoto wa kinyonge kwa kuwawekea sehemu nzuri ya kufurahia, napo ni kiwanja cha kufurahishia watoto kilichopo Kariakoo kwa Unguja na Tibirinzi kwa Chake Chake Pemba. Kuwepo kwa viwanja hivyo kumeweza kutoa fursa kwa watoto wa aina mbalimbali kuvitumia viwanja hivyo kwa kujifurahisha. Viwanja hivyo kwa muda mrefu vilisimama kufanya kazi kutokana na uchakavu wa mitambo yake na baadhi ya mashine kuharibika, jambo ambalo lilikuwa likileta usumbufu kwa watoto, hasa wakati unapofika wa sherehe za aina mbalimbali zikiwemo za Eid al-Fitri na Eid al-Hajj. Uongozi wa serikali ya awamu ya saba ambao umekuwa ukitilia mkazo umuhimu wa haki za watoto uliamua kuvitengeneza upya viwanja hivyo vya kufurahishia watoto vya Kariakoo na Tibirinzi. Dr. Shein aliwahi kufanya ziara rasmi ya kukitembelea kiwanja cha kufurahishia watoto cha Kariakoo na kuona ujenzi wake ambao umeshafikia katika hatua nzuri na ya kuridhisha.
Mheshimiwa, hii ndio design yenyewe tulioiweka, ambayo kwanza kuna pembea hiyo tunaita roller coaster, Wonder Wheel hiyo hapo. Inakuja pembea nyingine ndogo chair tower, inakuja nyingine hiyo hapo Astrojet. Hii pembea ya farasi tunaiita kwa hapa, ambayo itakuwa na chini na juu. Zile za zamani zilikuwa zina chini tu, lakini itakuwa watoto wanapandia kwa juu na wengine wanapandia kwa chini.
Kwa makini sera umesimamisha wima wima, umemrahisisha Shein amalize palipobaki. Mapinduzi yatadumu daima. Hongera kwa makini sera umesimamisha.